Mara nyingi sana utakapokuta katika jambo la muungano, watakaokuwa wanazungumzia hoja za muungano au labda changamoto ni wale ambao wadogo, na ndio maana sio wengi kati ya wabunge wa Tanzania bara kuwasikia wanazungumzia changamoto za muungano, lakini wale wa kutoka Zanzibar mara nyingi utawasikia ndio wanazungumzia changamoto, na hiyo ni nature. Wakati mmoja Mtume Daudi aliendewa na watu wawili wakishtakiana. Yule mmoja alisema inna hadha akhi lahu 99 naja waliya najatun wahida faqala akfilniha wa azani fil khitab. Walimwendea watu wawili, mmoja anamlalamikia mwenzake kwamba mimi nina kondoo mmoja, mwenzangu ana kondoo 99, ameniambia tuchanganye na amenishinda kwa hoja. Kwa maana hiyo lazima wale wachache ndio mara nyingi watakuwa wanaongea changamoto. Ila kwa upande wangu leo sitoongelea changamoto, nitaongelea fursa ambazo ziko katika muungano badala ya changamoto. Wakati tunaungana, Zanzibar geographical area yake ilikuwa ni ile ile 2654 kilomita square, na Tanzania bara ilikuwa 945,000, haijaongezeka. Ile kule ya Zanzibar inaliwa na maji inapungua, lakini population ya Zanzibar wakati ule ni 312,000 na population ya Tanzania bara ni milioni 12. Sasa ninachotaka kuzungumza ni kitu gani? Sasa hivi population ya Zanzibar ni milioni 1,800,000. Population ya Tanzania bara takriban milioni 60, au tunaweza tukasema kwamba milioni 59 point something. Maana yangu kwamba katika muungano huu wazee wetu walivyokaa walizungumzia mambo yenye maslahi katika muundo wa muungano huu. Katika mambo hayo ambayo walisema vizingatiwe vitu vitatu, nataja viwili katika hivyo vitatu, na hii nimenukuu kutokana na mjadala kongamano la juzi ambalo alikuwepo Dr. Mwakyembe akieleza. Kimoja kwamba autonomy ya Zanzibar kwamba iendelee kuwepo, lakini cha pili waangalie geographical and demographical factors ambazo zipo kwenye demographic, kwenye population. Sasa hivi population growth rate ya Zanzibar ni 3.8%. Ina maana kwamba tukitoka sasa hivi milioni 1,800,000, baada ya miaka 10 tunakwenda milioni 2. Kwa maana hiyo square meter ambazo atakuwa anakaa Mzanzibari mmoja zitazidi kupungua. Kwa hiyo fursa za ardhi ya Zanzibar kwa ajili ya uchumi zitakuwa zimepungua kutokana na ardhi na makazi yatakavyoendelea. Kutoka Mwanakwerekwe kote kule ilikuwa ni ardhi ya kilimo, na tunajua wapi kuna mikarafuu, wapi kuna matofaa, wapi kuna mipera. Sasa hivi ile ardhi inasogea mbele huko, ina maana kwamba ardhi ya Zanzibar inakwenda kwisha. Nini maana yangu? Tulivyosema kwamba kuzingatia autonomy ya Zanzibar hasa kwenye kiuchumi, kwenye uchumi, na maana sasa tukenda katika eneo la bahari kuu, ndio maana nikasema tuzungumzie fursa ya kiuchumi ya Zanzibar sasa kwenye bahari kuu. Na shauri serikali ianze kufanya utafiti kuangalia sasa Zanzibar, kwa kuwa ardhi itakuwa kiuchumi, watu wote shakaliwa, ina maana maeneo ya bahari kuu Zanzibar iweze kupewa fursa kiuchumi ili iweze kujiendeleza kwa ajili ya uvuvi, kwa sababu tutakuwa huku hakuna tena fursa hiyo ya kukaa katika ardhi na kufanya maendeleo na uchumi katika ardhi.